Mwandakisi, si Mwandakisi, Mwanda
Mwakilembe ndivyo hivyo tu. Sasa nitafanyaje?
Hey, bwana.
Wameamua kunipa jina Mwandakisi, Mwandagase, ili mradi ni jina la Kibantu. Basi libaki tu hivyo hivyo. Mimi nipo Mwakilembe, huku kuna amani kama mbinguni.
Sawa. Mhm.
Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo.
Mm.
Niko basi huko Odessa mimi nikiendelea kumbwela mbwela, kutafuta taarifa na maarifa, basi tukawapatie ndugu zetu ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo huko Marekani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwakilembe, huko Marekani.
Marekani huko sasa kwenye Trump huyu bwanyenye huyu Donald Trump ambaye tayari ameonyesha nia ya kugombea tena urais kwenye uchaguzi ujao mwaka 2024, ametoa kauli moja hivi Florida alipokuwa Marekani. Amesema yeye bwana akishatangazwa tu mshindi hata kabla ya kuapishwa, basi ndani ya masaa 24 vita nchini Ukraine vitakuwa vimeisha. Naomba nimnukuu kidogo.
Nukuu.
Amesema nikishinda tu sitosubiri hadi kuapishwa, nitampigia simu rais wa Urusi Putin na rais wa Ukraine Zelensky na kuwaambia tunapaswa kuonana kwa haraka. Akasema nawahakikishia nitamaliza vita hivi, nitamwambia Trump nitamwambia Putin hivi na kumwambia Zelensky vile, na tutakuwa na dili ya kumaliza vita ndani ya saa 24 tu. Lakini pia Trump aliendelea kukosoa, yani ameendelea kukosoa kitendo cha The Sleeping Biden kuidhinisha pesa za kuisaidia Ukraine kwenye vita hivyo ambavyo amesema kufanya hivyo Marekani ndiye anayechochea vita zaidi na kufanya watu wengi waendelee kupoteza maisha. Na akasema hivi, namjua Putin, hii ndo kauli nimeipenda hapa. Akasema namjua Putin hawezi kukubali kushindwa vita kwa kumtunishia misuli au kumuonyesha ubabe, bali kwa njia bora za mazungumzo. Urusi imeshinda vita nyingi, ina silaha na mbinu kibao za vita, huwezi kuishinda kirahisi kwa kutumia mabavu. Huyu ni bwanyenye Trump, mzungu mwenzao huko, lakini huko kuna Waafrika wanasema hamna, Urusi atapigwa. Lele. Okay, mimi si
Mwakilembe, mimi nafurahishwa sana na Trump. Na niwaambie wadau kwamba mimi ni mfuasi wa siasa za Trump.
Yes, hata mimi pia.
Na nimeandika makala nyingi sana za Trump.
Mhm.
Zipo makala nyingi za Trump niandika, zipo. Kwa mimi ni mdau. Kwa nini ni wadau wa Trump?
Uh-huh.
Kwa nini basi mimi ni wadau wa Donald Trump mwenyewe huyu?
Mm. Mm.
Maana labda mnachukia wazungu. Wazungu wajinga, wapumbavu, wakandamizaji wakubwa, hao ndio mnachukia.
Uh-huh.
Kwa nini wewe umkandamize mtu kwa maslahi yako binafsi?
Yes. Uh-huh.
Hata kabla ujio wa dini, Afrika hiyo ilikatazwa.
Mm.
Hata kabla ujio wa dini, Afrika hiyo ilikatazwa.
Mm.
Alafu niwaambie watu kwamba kwenye ukuu wa Afrika mambo yote ambayo yamekatazwa kwenye vitabu vya dini, pia kwenye kanuni 42 za Afrika, African Maat pia yalikatazwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Yes.
Kanuni 42 za African Maat zipo kwenye kitabu chako cha Afrika, chimbuko la ustaarabu duniani, nenda kaangalie pale,
Uh-huh.
zipo.
Ndio.
Sasa Mwakilembe, kwa hii Trump tunamkubali sana, japo ni wale wale na wenyewe pia, ni kwa sababu Trump anaongea ukweli.
Mm. Mhm. Yes.
Mkweli huwa hana rafiki,
Mm.
mkweli huwa hapendi, mkweli huwa hahitajiki.
Uh-huh.
Trump anaongea ukweli daima.
Uh-huh.
Na Mwakilembe, hiyo kauli ya kwamba anaweza akamaliza vita vya Urusi na Ukraine ndani ya masaa 24 ni kweli.
Mhm. Mhm.
Nikupe uzoefu kidogo kwa Trump hapo hapo.
Yeah.
Hatumwachi Trump. Wengi wanamuona kama ni mtu ambaye hana akili timamu, labda mropokaji.
Mhm.
Na waambieni hivi, Marekani walifanya makosa makubwa sana Uchaguzi wa 2020 makubwa sana, kumwacha Trump makubwa sana,
Mhm. Yeah. Eh. Uh-huh.
na Marekani vivyo hivyo wakafanya makosa makubwa sana kumchagua huyu mzee huyu.
Eh.
Niliwaambia, niliandika makala mimi 2020 kumzungumzia nilimtabiria Joe Biden, hiyo makala ipo.
Eh. Uh-huh.
Nilimtabiria Joe Biden utawala wako utakuwa 1 2 na hivi hivi imekuwa.
Mhm.
Mwakilembe, unapochagua kiongozi ambaye hana maono, hana vision, hana utashi, ni hasara, hasara tupu.
Mm. Mhm.
Mimi nikupe uzoefu kidogo Mwakilembe, watu wangu.
Yeah. Yeah.
Mwaka 2017
Eh.
kwenda 2018 Trump alikuja na mkataba wa amani duniani.
Uh-huh. Eh.
Mimi sijui kama watu wanajua hili.
Uh-huh.
Sababu kubwa sisi wa Afrika wengi hatupendi kusoma vitu kwa kina, tunasoma vichwa vya habari.
Eh. Eh.
Nawaambia kwamba Trump aliandaa mkataba wa kuleta amani duniani, mpango wa amani duniani mwaka 2017 2018,
Ndiyo. Uh-huh. Eh. Eh.
mpango wa amani duniani.
Uh-huh.
Na mkataba huo ulikuwa ulianza kutekelezwa rasmi mwaka 2018.
Eh.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea, mpaka ninavyoongea sasa hivi dunia ingekuwa ni sehemu kuna amani kabisa.
Mhm.
Migogoro midogo midogo ingekuwepo, shida ndogo ndogo zingekuwepo, lakini vita vikubwa ambavyo vimeenda mpaka kuharibu uchumi wetu visingekuwepo.
Mm. Mhm.
Trump ana mpango wa amani duniani Mwakilembe, na mkataba huo ulianza kuzunguka, ulianza kusainiwa na mataifa ya Kiarabu,
Yeah. Yeah. Mhm.
na mke wa Trump alikuja mpaka Afrika pia.
Mhm.
Mkataba huo ulianza kusainiwa na mataifa ya Kiarabu,
Yeah.
mpango wa amani duniani.
Eh.
Tukashuhudia baadhi ya mataifa ya Kiarabu yameanza kuitambua Israel.
Eh.
Watu wengi wakawa wanashangaa, inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje? Mataifa ya Kiarabu ambayo tumeyazoea yana msimamo mkubwa, msimamo mkali dhidi ya Israel, ya kupitia mpango wa amani duniani wa Trump, mataifa ya Kiarabu yalianza kuitambua Israel.
Mhm. Mhm.
Trump ana uzoefu,
Yeah.
Trump ana uzoefu wa muda mrefu, na tumekuwa tukiwaambia hapa ya kwamba Urusi amezoea vita.
Eh.
Watu wenyewe tumewaambia tena, Urusi amezoea vita. Tuliwaambia mwaka juzi, tukawaambia mwaka jana, tunaambia mwaka huu, mwaka wa tatu tunaimba hivi hivi, Urusi jamani, wanazengo wa kurungwa Wanyankera.
Mhm.
Urusi anazoea, amezoea vita,
Eh.
hawezi kumuondoa kirahisi.
Uh-huh.
Kwa hiyo kauli ya Trump ya kwamba anamfahamu Putin
Eh.
na anamfahamu kweli kweli, anamfahamu haswa, ni rafiki yake mno, wanaelewana mno,
Uh-huh. Mm. Hiyo kauli hiyo mimi ndo imenishangaza kidogo.
anamfahamu Mwakilembe Putin.
Kwa sababu amesema ni kwa jinsi ninavyomfahamu Vladimir Putin sio mtu wa kutishiwa tishiwa. Yaani ukiamua uende na mabavu, yani
Anamfahamu Putin. Na Mwakilembe nimewaambia watu kwenye makala yangu
ehe,
na nimewaambia watu hapa IBM, Biden mwakani harudi tena.
ehe, ndio.
Nazungumza tena, Biden mwakani harudi tena,
Eh, yes.
na mpaka sasa hivi
Mhm.
hajatangaza kwamba anagombea ama hagombei.
Mm.
Tunafika kilele sawa cha kampeni za Marekani 2024 mwezi wa Oktoba Novemba, mwezi wa sita mwaka huu.
Mhm. Mm. Mhm.
Lazima tufahamu nani anaenda nani haendi.
Yeah.
Kama Marekani wanamchagua tena huyu mzee, huyu mzee, huyu mzee ni umri umeenda, kwa sababu unajua wazi kwamba unapozidi kuwa mzee zaidi, unapozidi kuzeeka zaidi, unatakiwa uwe na busara na hekima zaidi.
Eh. Mhm. Mm.
Lakini kumbe uzee sio mvi,
Mhm.
kumbe uzee sio mvi Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Sasa Mwakilembe, Trump aliposema namfahamu Putin, wanasema namfahamu Putin.
Mm. Mhm.
Sio kwamba anamfahamu Putin, wanafahamiana.
Hao wawili hao.
Yani sio kwamba aliyemuingiza madarakani Trump ni Urusi, na Urusi huyo huyo ameshatengeneza mazingira magumu kwa binadamu.
Mm. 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 Mm.
Ameshatengeneza mazingira magumu kwa Marekani.
Eh.
Hali ya uchumi ni mbaya, uchumi umeshuka, vita, mauaji, kwa sababu watu wanajinyonga.
Uh-huh. Eh.
Na nasema hivi, watajinyonga sana.
Mhm. Eh.
Kiongozi aliyekosa maarifa huwa anaumiza watu wake sana. Mwakalema ni mstari wa ngapi?
Eh.
Kuna kwenye Biblia inasema kwamba kiongozi mpumbavu ni kiongozi mpumbavu, ni kiongozi ambaye amekosa maarifa.
Eh. Aha, ambaye
Nasema kiongozi mpumbavu huwa anaumiza watu sana, ama kiongozi aliyekosa maarifa huwa anaonea watu sana.
mm. Mm.
Ni Biblia imesema hivyo, eh?
Kitabu cha Mithali.
Asante sana.
Eh.
Asante sana mwalimu neno la Mungu.
Eh.
Trump leo kusema mwaka jana akasema dunia iko vitani kwa sababu Amerika inaongozwa na kiongozi na viongozi ambao ni wapumbavu.
Eh. Eh. Mhm.
Wewe mwenzako hotuba nzima anaongea, ameongea hotuba nzima Putin.
Mm. Aha.
Sawa? Hajamtaja mtu hata mmoja.
Eh.
Hotuba nzima ameongea Putin.
Aha.
Hajamzungumzia mtu hata mmoja.
Eh.
Alafu wao kwenye vikao vyao ni Putin, Putin.
Eh.
Oh, Putin, Putin. Na Putin kwenye hotuba, na Putin alisema hivi kwenye hotuba yake, kwenye hotuba ya Putin alisema hivi ya kwamba anashangaa viongozi wa Umoja wa Ulaya, shida zao, majanga yao, kila kitu ni Urusi, kila kitu ni Urusi.
Mhm. Mm. Mhm.
Akasema wajiangalie,
Mhm.
wajiangalie. Wewe mwenzako amezungumza, Putin amehutubia dakika saa 1 na dakika 45,
Yeah.
hajamtaja mtu kwa jina hata mmoja.
Uh-huh.
Nyie vikao vizima, huyo akisimama Vladimir Putin, Macron Putin, Biden Putin.
Eh.
Mwakilembe ukiona katika kundi lako, unapewa kwenye kundi lako mpo watu wanne watano, mnazungumza mada ile ile inayofanana, maana ni kwamba nyie ubongo wenu wote umechoka kufanya kazi.
Mhm. Mm. Mm. Kweli.
Wazungu kila kitu Putin, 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 maandamano Putin, yaani Putin ndio na ana put in kweli,
Eh. Eh.
ana put in kweli.
Eh.
Maana kila kitu Ulaya uchumi Putin, maandamano Putin, yeye vita uchumi Putin, ni Putin kweli, na anajaribu ku put in a very serious way, in a very satisfactory manner.
Mhm. Mm. Mm.
Hata manyang'au wamalizane. Kwa hiyo Trump na uwezo mwakeni.
Mm. Aha.
Uwezo huu anapoongea hivyo haongei from nowhere kama wanasiasa wa Afrika.
Eh. Eh.
Anapoongea hivyo anaongea kama kwamba mipango tayari ipo on the way, inaratibiwa kwamba immediately anapoingia madarakani na acha vita viendelee mpaka 2024 tuone kama bado atatoboa.
Aha. Aha. Eh. Ndio.
Acha vita viendelee, tumeamua.
Mm. Mm.
Acha vita viendelee mpaka 2024 tuone kama Biden anatoboa uchaguzi unaofuata.
Mhm.
Tunahitaji viongozi ambao hawapendi vita kwa asilimia kubwa.
Mm. Kweli.
Wakemee vita ikibidi, washauri wasimame.
Ndio.
Kama Marekani alikuwa na uwezo mkubwa, taifa kubwa ndio duniani, Biden ana uwezo wa kustopisha vita, na uwezo
Eh. I mean Trump.
no, na Biden mwenyewe, sio Trump.
Ah, Biden.
Ana uwezo wa kusema vita viishe, vita vikaisha,
Aha. Eh.
kwa sababu ya ujinga na mazoea ya zamani kwamba wao mzimu wa Urusi unasumbua.
Eh.
Mambo ni mzimu wa Urusi unasumbua.
Aha.
This time around wameingia vibaya, kwa sababu Wamarekani hawa ndio waliangusha umoja wa Kisoviet 91.
Eh. Eh.
This time around aliwaambia Putin kwa hotuba yake ya kwamba Urusi ya sasa sio ya zamani,
Eh. Mhm.
mjipange vizuri, mjipange kisawasawa.
Ndio.
Mwakilembe Trump ni mtu makini,
Mm. Mm.
amefanya mengi ya kushangaza ambayo dunia haikutegemea.
Mm. Mm.
Kwa muda wake Trump alifanya mengi ya kushangaza ambayo dunia haikutegemea.
Mhm.
Ni mtu makini sana.
Mhm.
Sasa anaweza na kukaa kwake nje amejifunza vingi,
Aha.
ana maono na Marekani, anakwambia America first, MAGA, make America great again, kwa sababu aliona Marekani inaporomoka.
Mhm. Mm. Eh.
Kwa nini Trump yeye anasema kwamba make America great again? Aliona Marekani inaporomoka.
Mhm.
Mwakilembe, mimi ni nani niendelee kuzungumza haya?
Aha.
Ila Trump ana uwezo mkubwa, na kama ndio hivyo basi tunamuombea Trump.
Eh. Aha.
Kama ndio hivyo basi tunamuombea Trump akafanikisha hilo la kumaliza vita vya wajinga, aende akafanikishe hilo.
Sana. Mm.
Miezi baki michache, Trump apambane hivyo hivyo, aende akafanikishe.
Mhm. Mm.
Mama Mwakilembe kwenye chama chake Trump mpaka sasa hivi yuko peke yake
Eh. Okay.
aliye Tanzania, yuko na mwanamama mmoja anaitwa Nikki Haley.
Ya kugombea. Mm.
Nikki Haley naye ndo ametangaza nia. Nikki Haley alikuwa ni mbalozi, msemaji wa Baraza la Umoja wa Kimataifa kipindi cha Trump.
Mhm. Mm.
Na mama huyo ana asili ya India,
Okay.
yuko huko Marekani.
Eh.
Mwakilembe, nirudi tena kwako kwa kwamba wana IBM Channel wafahamu kwamba
Eh. Mhm.
tuna jukumu kubwa sana kama wazalendo kuisaidia Afrika, kubwa sana.
Mm. Sawa.
Na siku zote wanasema Waswahili ya kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, tunaanzia mbali sana.
Yeah. Aha.
Sisi Mungu ametupa tu uwezo huo mdogo wa kwetu wa kutoa tunachokifahamu sisi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tupo mbioni kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika katika ukubwa wa Afrika, ila peke yetu kwa kweli hatuwezi, hatuna uwezo mkubwa.
Yeah. Ndio. Eh.
Sisi ni watu wa kawaida mno.
Aha.
Kwa hiyo tunaomba mtu mwenye chochote, mwenye msaada wowote, mwenye pesa atusaidie kwa uwezo wake, iwe ni 10,000, iwe ni 5,000, iwe ni shilingi ngapi.
Sawa. Mm.
Mwenye mawazo tushauri, tunapokea. Mwenye vitu vya ndani vya kiofisi, mwenye kompyuta, mwenye desktop, mwenye chochote kile ambacho kinafaa kuwa kwenye ofisi, pia anaweza akatuchangia.
Mm. Mm.
Tutamshukuru milele Mwakilembe, tutamshukuru milele.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wapige namba 0762 15 50 25.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Wapige simu namba 0762 15 50 25 kwa msaada wowote ule ambao nao. Na sisi kama wadau wa IBM na MBM, wazalendo wa Afrika, basi tutawashukuru watu hao milele na waya wazee atawalinda milele.
Mm.
Lakini pia vivyo hivyo wale wote ambao wanataka kujiunga na grupu la Baba wa Kivita na historia ya dunia watumie namba hizo hizo kunitumia basi message ama kunipigia simu, niwaunganishe na grupu ambalo tupo kwa ajili ya kubadilisha mawazo na kuisaidia nchi yetu kwa njia ambayo ni njema zaidi, sio matusi.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi nikushukuru Mwakilembe.
Sawa. Asante sana.
Haya.